Me. Punda wewe, nungunungu, nguruwe mwitu, nguruwe mwitu wewe, samaki ya matope, samaki ya matope wewe. Saitani. Ati I am going to address Prophet Kanyari. Bring camera, bring camera close, bring camera close. I'm going to address Prophet Kanyari. You Prophet Kanyari, toka TikTok ama uende Jehanamu. Mimi niende Jehanamu. Kwani wewe ndio unachukua? Wewe ndio unachukua. Wewe ndio unachukua. Juzi niliongea na Peter Kioi hapa. Niliongea na Peter Kioi. Na Peter Kioi akaniambia watu wasio wanarudishiwa mchana. Mimi nakwambia, I must fight them. Mimi sipiganagi na watu. God knows I don't fight with people. Mungu anajua I don't fight with people. Lakini umenifika hapa. Umenifika hapa. Na unafikiri uko na nguvu. Hii nyumba ifungwe tupambane na wewe. Kama hata pambana na wewe kiroho, tupambane na wewe mkono. Tupambane na wewe mkono, uniambie. Tupambane na wewe mkono, ondoa mambo ya kanisa kwanza. Niambie tutanilaani. Mapasta fake. Pastor fake, fake pastors. Shut up, fake pastors. Fake pastor. My fake pastor. My fake pastor. Fake pastor. Fake pastor, I'm telling you, you are fake. Prove me. Nifanye kiwete saa hii kama wewe nabii wa ukweli. Nakwambia nifanye kiwete saa hii kama wewe nabii wa ukweli. Sema nisiamke usiku. Hawa washirika wako unadanganya, unafikiri mimi ni kondoo kama wewe. Eh? Afadhali mimi. Afadhali mimi. Thank you. Mimi nakwambia hata afadhali Peter Kioi. Peter Kioi amepigana na watu hapa. Hakuna mtu anacheza na Peter Kioi hapa. Hakuna mtu anapigana team MVP. Team MVP. Hata mimi nimejiunga na hiyo team ya Pink. Nimejiunga naye. Nimejiunga team MVP, hata mimi nimejiunga hapo. Nimejiunga naye. Hauwezi kuwa unasimama kwa kamera unanitusi. I want to show you. Nataka kuwaonesha vile nimetukanwa. Nataka msikize hii sauti. I want you to listen. Voice ya mtu ambaye amenitukana. Nataka usikie na uniambie kama hivyo ni right ameniambia. Nataka usikize. Amejirecord na akaweka kwa TikTok. Akanitusi, amenitusi, anafikiri mimi ni kehei. My friend, my friend, hiyo kanisa yako Nakuru utafunga. Utafunga hiyo kanisa iko Nakuru na ya Nairobi. Nakwambia utafunga. I wish you know me. I wish you know me. Wacha wewe ulikuwa umefungwa jela, ulikuwa umefungwa jela. Mimi sijaifungwa. All my life sijai kwa jela hata na mtu mmoja. Mimi nilisemekana nimekula pesa za watu 310. Niliambiwa nimeitisha watu mbegu ya 310, lakini hakuna mtu anajitokeza nimeua. Hakuna mtu amejitokeza nishawahi ua. Hakuna mtu ambaye nilipeleka Shakahola hata mtu mmoja. Hakuna mtu anaweza complain Kenya ati nimwibia milioni 3 au milioni 2. Hakuna. Mimi nilikuwa nilisha kwa TV shilingi 310 peke yake, period. Sikuongeza pesa ingine. Na wewe na ushoga wako unakuja hapa. I wish you know me. I wish you know me. I wish you know me. Wewe unanikosanisha na watu. Unasababisha moto. Saa hii mtoto wangu ametoka Amerika. Right now mtoto wangu ametoka Amerika. Mtoto wangu ametoka Amerika. Wewe mtu wewe una. Nimeambia watu wa TikTok, hata kama niko TikTok, mimi sio age yenu. Hiyo mambo mnaekelea machai machai machai, unaekelea chai na Kanyari. Mimi nitakukuta chini ya kitanda ya mama yako. Nitakukuta chini ya kitanda ya mama yako. I telling you. I wish you know me. I wish you know me. Nakwambia nitakukuta chini ya kitanda ya mama yako. And you will regret for it. I wish you know me. I wish unanijua. Nyie endeleeni kubishana huku na Kenya na kina Kenya sijui Kenya Prince, sijui Kenya Prince watu walinunua gari juzi. Wanaanza kuongelea gari ya milioni 6. Milioni 6 ni nini? Sio ni gari nafaa kumwagiliwa petroli chomwe. Mimi nakwambia ongeani mambo ya kina Kenya Prince, sijui anaitwa nani Kenya Prince na huyo wanapigana naye, sijui ni nani hao eti wanafanya forex. Hiyo kayate gari ya shilingi milioni 6 ushinde ukisumbua watu nayo social media. Watu wanaongelea mambo ya maflat na kununua helicopter, wewe unaongea mambo ya gari ya milioni 6. Ni gari inafaa kuchomwa. Ni gari inafaa kuchomwa. Na mimi nawaambia mbele ya Mungu, I'm telling you, kuna mwenye ataenda chini. Mimi na wewe kuna mwenye ataenda chini. What, let us see. Let us see. Hautaishi kunitukana mimi. Unasimama kwa madhabahu unanitusi. Unasimama kwa madhabahu unanitusi mimi. Alafu unasema leta hiyo kamera karibu. Eti I'm advising Prophet Kanyari. You are advising me. You are advising me. I wish you know me. I wish you know me. You don't know me. Nakwambia you are going to acknowledge me. I'm telling you, you are going to acknowledge me. Mimi nakwambia nataka kuaddress hawa watu. Nataka kuaddress watu watatu na majina yao. Watu watatu, watu watatu na majina yao ambao wamenitukana Jumapili. Wamenitusi kama katika madhabahu. Mmoja anaitwa Pastor Levi. Pastor Levi anaitwa nani? Na kuna wa social media wamenikata wakaunganisha, wanataka kunipiganisha na watu fulani. Nakwambia tunaenda na wewe polisi, utoe hiyo clip vile niliongea, utoe ikiwa full na ulizwe kwa nini ulikata hiyo clip na ukaunganisha ili uharibu watu kichwa. Kenya nzima wanasema Prophet Kanyari alisema, Prophet Kanyari alisema, Prophet Kanyari. Am I stupid kuongelea mtu ambaye ameolewa? Am I stupid kuongelea mtu ameolewa? Am I?